Manyara. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema idadi waliofariki kutokana na maporomoko ya matope wilayani Hanang imeongezeka na kufikia 65. Mara ya mwisho kutaja idadi ya vifo ilikuwa jana jioni, ambapo jumla ya watu 63 waliripotiwa kufariki dunia. Maporomoko ya matope hayo kutoka mlima Hanang yamesababishwa na mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia Jumapili Disemba 3 mwaka huu. Majaliwa amesema serikali inaendelea kuchukua hatua za kuwezesha wananchi warejee katika majukumu yao, ikiwemo kutoa matibabu bure kwa waathirika na waliopo kwenye kambi kuwahudumia chakula, maji na huduma za afya. Kagera. Watu wanne wamefariki dunia na wengine 21 wakijeruhiwa baada ya ajali iliyohusisha gari aina ya Toyota Hiace yenye namba za usajili T339 DBV iliyokuwa inatokea Katoro kuelekea Bukoba kupinduka kwenye makutano ya barabara eneo la Ketema. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera ACP Blasius Chatanda amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo kushindwa kulirejesha kwenye hali ya kawaida, na kuongeza kuwa majeruhi baadhi yao hali zao sio nzuri sana. Kamanda Chatanda amewataka madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani sambamba na kuwataka wananchi wa eneo la Ketema kufanya biashara zao nje ya eneo la barabara kwa lengo la kuweka maisha yao salama. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameutaka uongozi wa wilaya ya Kinondoni kukutana na wafanyabiashara 32 ambao biashara zao zimeteketea kufuatia moto uliotokea eneo la Mwenge na kuangalia namna ya kupata fedha za kuwakopesha. Akizungumza na wananchi baada ya kuwasili katika eneo la tukio, RC Chalamila ametaka kikao hicho kihusishe kutafuta njia mbadala ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuwakopesha wahanga hao ili waendelee na shughuli zao. Hata hivyo, RC Chalamila amesisitiza kufanyika kwa uchunguzi dhidi ya tukio hilo lililosababisha hasara kwa wafanyabiashara na kuelekeza kuwa endapo kuna hujuma zozote, hatua za kisheria zichukuliwe. Mtwara. Jeshi la polisi mkoani Mtwara linachunguza kifo cha mratibu elimu kata Angelus Mwinyuku mwenye umri wa miaka 46 ambaye ni mkazi wa Jida wilayani Masasi baada ya kudaiwa kujinyonga katika ofisi za chama cha walimu CWT. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo amesema kuwa tukio hilo lilitokea saa 12 jioni katika ofisi za CWT zilizopo katika mtaa wa Wapiwapi wilayani Masasi. Kwa mujibu wa kamanda Katembo, marehemu alikuwa mratibu wa elimu katika kata ya Matawale na alikutwa bafuni akiwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya manila iliyokuwa imefungwa kwenye dirisha la bafu hilo katika ofisi hizo za CWT. Geita. Takriban nyumba 556 za makazi ya watu katika tarafa ya Kasamwa ndani ya halmashauri ya mji wa Geita zimepata madhara kufuatia mvua zilizonyesha zikiambatana na upepo kuanzia Oktoba 18 hadi Novemba 10 mwaka huu. Akizungumza katika zoezi la ugawaji wa misaada, mratibu wa maafa wa halmashauri ya mji wa Geita, Valeria Makonda, amesema mkoa wa Geita tayari umepokea tani 22.1 za mahindi pamoja na vifaa vya msaada wa kibinadamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kaya ambazo makazi yao yameharibiwa na mvua ikiwemo za halmashauri ya mji wa Geita. Mkuu wa wilaya Geita Cornel Magembe akizungumza baada ya kugawa vifaa vya kibinadamu amewataka waathirika wa mvua hizo kutumia vyema misaada waliopewa na serikali na kuwaelekeza watendaji kufuatilia misaada hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Bissau. Rais Umaro Sissoco wa Guinea Bissau ametangaza kulivunja bunge la nchi hiyo mara baada ya kutokea kwa jaribio la kuipindua serikali yake, jaribio ambalo hata hivyo halikufanikiwa. Jaribio hilo la mapinduzi lilitokea mapema Ijumaa iliyopita ambapo mapigano makali yaliibuka kati ya kikundi kimoja cha serikali cha askari wa jeshi la serikali pamoja na walinzi wa rais, tukio lililotokea wakati Rais Sissoco akihudhuria mkutano wa mazingira uliokuwa unaendelea huko Falme za Kiarabu. Kufuatia jaribio hilo la mapinduzi, Rais Sissoco alilazimika kusitisha ziara yake na kurejea nyumbani na kisha kulivunja bunge kwa kile alichodai kuwa ni kuwepo kwa makundi yenye maslahi tofauti ya kisiasa ambayo yatakwamisha ufanisi wa bunge hilo. Moscow. Ikulu ya Urusi Kremlin imetangaza kwamba Rais Vladimir Putin atakwenda nchini Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu kesho Jumatano. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov, ziara hiyo inalenga kuimarisha mahusiano kati ya mataifa hayo na Urusi. Pamoja na mambo mengine, viongozi hao watazungumzia kuhusu nishati na masuala ya kisiasa za kikanda, ikiwemo mgogoro kati ya Israeli na kundi la wanamgambo la Hamas na siasa za kimataifa. Kinshasa. Delly Sesanga ambaye ni mgombea urais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amejitoa katika kinyang'anyiro hicho na kutangaza kumuunga mkono gavana wa zamani wa jimbo la Katanga, Moise Katumbi. Bwana Sesanga ambaye kitaaluma ni mwanasheria na mbunge wa jimbo la Kasai anakuwa mgombea wa nne kujitoa katika kinyang'anyiro hicho na kutangaza kumuunga mkono Bwana Katumbi. Wagombea wengine waliojitoa ni Seth Kikuni, Frank Diongo pamoja na waziri mkuu wa zamani Bwana Matata Ponyo, ambao uamuzi wao unaonyesha kuipa nguvu kambi ya upinzani dhidi ya Rais Felix Tshisekedi ambaye anawania muhula wa pili wa kuliongoza taifa hilo. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari, ungana nasi saa 12 asubuhi. Kwa niaba ya mwandaaji Dr. Chasmaro, jina langu ni Nezia Morris.
97.3 Wasafi.